Naenda kucheza dhidi ya Simba Queens ambao wametoka kumfunga Ceasiaa magoli 4-0 kwenye michezo ya Ngao ya Jamii. Kwenu nyie mnajiandaaje kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mnarejesha imani ama furaha kwa wapenzi wa Fountain Gate Princess?
Hauwezi ukawa ni mchezo rahisi hata kidogo, na haijawahi kuwa rahisi kucheza na Simba kwa sababu moja ni bingwa mtetezi, ana wachezaji ambao wana uwezo, mchezaji mmoja mmoja, lakini wanacheza kitimu. Sisi tunatamani kwenda kuwaonyesha watu maajabu na ubora wetu kwenye huo mchezo, kwa sababu ni mchezo ambao utafuatiliwa na watu wengi sana. Ni mchezo ambao sisi tunataka tuutumie kwenye kujipata, tuutumie kwenye kujitibu haya maradhi na ili jeraha ambalo tumelipata leo dhidi ya Ceasiaa. Naamini kuelekea kwenye huo mchezo timu itakuwa imekamilika zaidi, tutakwenda kucheza vizuri zaidi, na Mungu akipenda basi tutafanya vizuri kwenye huo mchezo.
Moja kati ya changamoto ambayo imeonekana kuzikumba ama kuvikumba vilabu kwa upande wa wanawake ni swala zima la vibali kwa wachezaji. Tulianza kuona kuanzia mchezo wa kwanza Ngao ya Jamii, Simba dhidi ya Yanga. Simba walikosa vibali vya baadhi ya wachezaji, lakini leo Fountain Gate Princess kilio kimekuwa hicho hicho. Ceasiaa Queens kilio kimekuwa hicho hicho. Changamoto ni nini ama nini kimesababisha haya ambayo tunayasikia ama tunayoyaona?
Kwanza watu lazima waelewe ni utaratibu mpya ambao umekuwa introduced kwenye ligi yetu na soka letu la wanawake kwamba lazima wachezaji wote wa kigeni wawe na vibali ama wapate I mean vibali maalum vya kuweza kucheza mpira hapa Tanzania na kufanya kazi hapa Tanzania. Ni utaratibu ambao ulikuja late kidogo. Tulipambana kuona mamlaka kama zinaweza zikatusaidia pengine huu msimu tucheze ili tujipange kwa msimu unaokuja, lakini isivyo bahati haikuwa hivyo. Serikali tena ilishasema lazima tutengeneze utaratibu kama tunataka tuukuze mpira wetu. Kwa hiyo ni mchakato na kupata kibali cha mchezaji ni gharama, na sio gharama ndogo, ni fedha nyingi, ni fedha ambayo bwana Musa unaweza ukawasajili wachezaji average player wachezaji wawili kwenye timu yako na wakacheza kwenye misimu miwili. Kwa hiyo wakati tunakuja kucheza huu mchezo kuna vitu kidogo bado vilikuwa havijakaa sawa. Kwa management inapambana kuona mpaka mechi ya tarehe 14 dhidi ya Simba tunakuwa tayari tumeshapata vibali na tunakwenda kucheza mchezo tukiwa tumekamilika zaidi.
Kwa tafsiri yake ni kwamba yawezekana hii imeathiri kwa asilimia kubwa kile ambacho kimetokea ndani ya dakika 90.
Sio inawezekana, imeathiri kwa kiasi kikubwa kwa sababu kwenye benchi palikuwa na mchezaji mmoja tu wa akiba ambaye pia ni goalkeeper, ni Waila Alfani Makuruta. Kwa hiyo mwalimu hakuwa na option, hakuwa hanajua nini akifanye ili tuweze kubadilisha hali ya mchezo. Kwa hiyo ni changamoto ambayo imetuathiri kiukweli, lazima tuseme hivyo, lakini kwenye mechi inayofuata naamini tutakuwa tumekaa vizuri zaidi.
Kwa hiyo inaweza kawa na maana kwamba sisi kama wachezaji wa Kitanzania hawana uwezo wa kutosha kiasi kwamba tunalaumu kila siku once inatokea changamoto ya vibali.
Hapana, mbona hii timu imecheza vizuri sana leo. Kilichokosekana ni zile nafasi ambazo tumetengeneza kuzibadilisha na kuwa mabao. Na wachezaji wa kizawa, kwa nini tumesema ni changamoto ambayo imetuathiri? Kwa sababu walishaandaliwa kuelekea kwenye huo mchezo na ligi kwa ujumla, kwa sababu wao ndo wanatengeneza idadi ya wachezaji 28 mpaka 25 ambao wako kwenye timu yetu. Kwa hiyo akikosekana mmoja, maanake tayari umeathiri mtiririko mzima wa timu yetu. Kwa hiyo hiyo lazima tuseme imetuathiri, na haina maana kwamba lazima uwe na wachezaji wa kigeni ndio uweze kufanya vizuri. Maana JKT ana wachezaji wa kigeni, ana wachezaji wazawa na anafanya vizuri. Na nafikiri ni utaratibu tu na namna ambavyo timu zetu tunazijenga.
Sawa. Simba Queens unawaambia nini? Kauli yako kwa Selemani Makanya pamoja na jopo lake la Simba Queens kuelekea mchezo unaofuata.
E bwana Selemani Makanya pamoja na jopo lako lote, sisi tunakuja Dar es Salaam, tumepoteza leo dhidi ya Ceasiaa. Tunakuja na new project, tunakuja na nyuki, tunakuja na mazombi ambao wanang'ang'ania kweli kweli. Tunakuja kupona kwenye mgongo wenu nyinyi Simba Queens, na insha Allah tutafanya vizuri kwenye huo mchezo.